Ni tume ngapi zimeundwa kuchunguza visa vingi na zimefanya nini? Hivi ina maana hujui kabisa habari zote kuhusu Sandra?
Hata sisi hatujui kabisa na wala hatuhusiki kabisa katika hiyo kesi.
Kusema kweli sikudhania kama naweza kupata mali kama hapa.
Jack, kwani hujui ninayopitia? Yaani ni magumu na anavunja mbavu.
Nilijua tu lazima kitatifuka, kwa sababu niliposoma hiyo rada nikajua tu mzaa mzaa lazima utazaa usaha.
Jamani, usituue jamani, hata kama utataka kitu chochote mimi nitakupa.
Nyamaza we dada muuzaji wa madawa kulevya. Alafu wewe Amani, yaani umeamua kuingia katikati sani zangu, si ndio?
Hapana, huyu manzi simjui kabisa.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Maneno nimeambiwa na shilingi yamenivunja moyo sana. Kama hiyo ni kweli kakangu amefilisika. Maana ile pesa niliichukua na nikatorokea nazo nchi jirani. Hivi iwe hiyo ilikuwa ni pesa pekee nilikuwa nimebaki nayo? Haiwezekani.
Nini ambayo haiwezekani kwa kweli?
Nisikie mwanangu. Hebu fanya kama upata shida sana. Hapa kuna linaloendelea.
Lakini umeingia vizuri eh. Sauti tu niacha mume gaagaa.
Bila shaka mwana malaika. Ehe. Haya, nieleze. Zuzuru zuzuru, watafuta nini?
Ah, maisha niache tu. Kiniona hivi imenikumba mwenzangu.
Hata usinivunje mbavu mimi. Haya, karibu kachukue kitu kaka. Mwanamume mzima walalama. Yaani utasema ni nyuki alokosa sigara kutengeneza nyumba yake.
Ona heri huyo nyuki atalalama, lakini mwisho wa siku atalamba sukari. Lakini mimi nitalalama, lakini mwisho nitalamba mchanga.
Acha kuwa muoga. Mbona waleta mzaa sasa mbele ya lango? Kwani nakushangaa? Vipi, kulikoni?
Hamna ila
Ila nini?
Ingia hapo ndani. Kaa hapo chini. Kaa chini, sijasema upige magoti. Shenzi nyinyi. Si mwajifanya mwajua? Sasa ndo mtajua mjui. Haya ndo yatakuwa makazi yenu mpaka mwisho. Mtakula mara moja tu kwa siku nyinyi. Pumbavu sana.
Huyo. Alafu wewe ujifanye kidume, tutapatana tu. Nisikize wewe mwanaume, nishakuleta hapa kwa sababu ya tabia zako tu, na ukiendelea utajilaumu.
Mbona mimi naona kifo na macho?
Una kifo na macho. Ina maana mimi ndo kifo sasa.
Mimi hata sina maana hiyo, ila
Ila nini sasa?
yaache tu, duniani tunapitia.
Baba we. Mafumbo chungu kizima. Kwani mganyaji mashairi?
Hata
Sasa mbona mara yaache, mara o duniani tunapitia. Kwema.
madam ya dunia, mimi hata nikiwa hapa niko mafichoni mimi.
Ukiwa hapo kwa mafichoni. Kwani wewe ni mhalifu?
Mimi jamani, mimi na uhalifu wapi na wapi? In fact, mimi mwanzo ni mzalendo wa nchi yangu.
Okay. Mzalendo, mpenda nchi yako. Hivi ina maana hapa ndo kwenu nchini?
Wajua ilibidi nivuke boda ndo nisuru maisha yangu. Unavyoona mimi hapa, mimi ni nusu mfu.
Ah, kaka. Mbona hayo yanenayo yananigusa moyo wangu? Hivi unatokea wapi hasa?
Niliyemwamini nikamuhifadhi, amekuwa nyoka
Ah, hivi mbona yote yatokee haya?
jeraha.
Sababu ni wewe.
Eti ni mimi? Mimi naona wewe ndo chanzo cha, ndo maana tuko hapa. Lakini angalia mahali tuko, hata hatujui hatima yetu baada ya hapa.
Lakini kwani mna kisasi gani kati ya baina ya wewe na Sergeant Paul? Na ilikuwaje akakutia mbaroni? Lakini
Yaani hata mimi sielewi. Wajua ilianza kama mzaha mzaha. Aliponipata nikiwa nimeendea bag la mwenda wazimu, hapo ndipo akanishika na kunipeleka ndani.
hiyo tu ndio imekufanya wewe kuwa hapa, ama Sergeant Paul ana kisasi na wewe?
Hilo sijui mimi. Nijualo ni kuwa Sergeant Paul alinitongoza na mimi nikamkataa.
Hivi na kwa nini hukuingia boksi yake sasa, wakati unajua yeye ndo askari shupavu kabisa? Hivi mlipofika kituoni alikushtaki na kosa gani sasa?
Basi wajua, amini usiamini, tulipofika kituoni, wajua alinibadilishia kesi na akanishtaki kuwa eti amenipata nikisambaza madawa ya kulevya.
I see. Hapa inaonekana wazi kwamba Sergeant Paul anataka kuficha ushahidi na kwa kupoteza kabisa.
Shahidi? Ama ni vile alijua kuwa nimejua yeye ndo aliyempachika Saida mimba.
Hivi na Saida ni nani kwako?
Mi natokea sehemu za mashariki za Kajitulizeni.
Na tatizo kubwa hasa ilikuwa ni nini mpaka ukatorokea hapa?
Mimi naona tu ni vizuri tuyaache. Maana hata nikikwambia sioni kama nitasaidika.
Baba, mbona huniamini? Ama wanadhania mimi ni kachero?
Hapana. Sijasema kwamba wewe ni kachero. Lakini hata hivyo nikipata kachero naona kwamba matatizo yangu yataisha.
Matatizo hufanana na pia huwa hayaji kwa wakati mmoja, na huenda pia nikawa najua matatizo yako ama nikawa niko na majibu yake.
Unajua mi nakuelewa. Lakini hata hivyo tatizo hili lilisababishwa na rafiki yangu ambaye ni mfanyakazi mwenzangu.
Mfanyikazi mwenzako alifanya nini?
Ndio. Ameapa kuniangamiza.
Ati nini? Na mbona hukwenda kumshtaki sasa?
Nimshtaki wapi basi?
Ah, nawe. Si nilikwambia Saida kuwa ni binamu yangu ambaye Sergeant Paul alimpachika mimba na yeye bado ni mwanafunzi.
Nimepata rada sasa. Hivyo basi itabidi tupange mpango wa kutoroka hapa ili tuokoe maisha yetu.
Ni kweli. Lakini tutaweza kutoroka vipi? Ukumbuke Sergeant Paul ana mtutu wa bunduki.
Najua itakuwa ngumu sana, wala haitakuwa rahisi, ila mi naona Sergeant Paul akifika hapa umdanganye tu unampenda, na hata kama utamshikashika kidevu na kwa lugha ya upole mwambie ninakupenda. Naona tutakuwa tumemmaliza kabisa.
Okay. Point taken. Alafu, by the way uliniambia kando na biashara za uwindaji haramu, ulikuwa umekuja kufanya nini hapa tena?
Wala usinitoneshe jeraha, maana nimetoka huko ili kumsaka bwana mmoja anaitwa Sila, bwana ambaye alitoroka na mzigo wangu, mzigo wa mamilioni ya pesa. Bwana mwenyewe ni huyu hapa.
What?
Unamjua?
Huyu niliwahi kutana naye mara moja. Alafu aliponiona akakimbia kama ambaye ana kichaa.
Na ikawaje sasa?
Kuna bagi alikuwa nalo. Alafu nikalichukua nikaenda nalo nyumbani. Lakini wakati nilipofika mama akaniona nalo, akasema niregeshe mahali nilikolichukua. Lakini niliona huenda akaenda arudi tena. Kwa hivyo nikaenda kalificha mahali.
Una hakika na haya maneno unayoongea
Ndio.
kwamba ulichukua bagi na kulificha?
Ndio.
Hivi litakuwa bado liko mafichoni?
Hapana. Nilikokuwa nimeenda kulitoa nilipata na nikalichukua. Alafu nikitoka nikielekea nyumbani, ndipo nikapatana na huyu Sergeant Paul. Akanishika na kunipeleka ndani.
Shit. Sergeant Paul, Sergeant Paul. Lazima utalipia gharama.
Ati ni mshtaki wapi?
Sio mshtaki polisi we naye.
Polisi ipi? Ikiwa yeye mwenyewe ni polisi.
What? Ni polisi? Ni polisi yupi huyo?
Sasa awe nani kama si Sergeant Paul? Ha?
Unataka kuniambia ni Sergeant Paul huyu huyu ninayemjua mimi? Huyu mmoja wakajitulizeni.
Ina maana unamjua Sergeant Paul? Hai, hapana. Hapana.
Hapana nini sasa? Kwani waona ni ajabu kumjua Sergeant Paul?
Si ajabu, bali nashangaa mlikutana naye wapi?
Hata mimi hivi nionavyo. Kwetu ni huko huko Kajitulizeni.
Wa. Na ulifikaje huku? Na huyu Sergeant Paul mlikutana naye wapi?
Ni historia ndefu sana. Kwani nikikumbuka.
Yule hapa nimemleta. Hebu pita hapa Rosemary. Dadangu. Shida iko wapi? Ha? Hakuna unaleta fujo kituoni? Acha upuzi. Nitakuadhibu barabara. Usione kama umeshinda. Wasikia? Ah, twende nyumbani. Toka naye dadako hapa, tuletee fujo hapa.
Ya, hivyo ndo ilivyokuwa.
Nisikize wewe Baradhuli. Usipofunga hilo domo lako, nitakuonyesha wapi kwa kupeleka.
Nisikize SP. Mimi nilikula kiapo kutumikia nchi yangu. Kwa hivyo nimejitoa mhanga kwa lolote lile.
Nyamaza mjinga wewe. Wewe si ni juzi tu umetoka hapa Kajitulizeni Police Training College. Sasa unajiona umemea meno, si ndio? Nadhani hujanijua vizuri wewe.
Nikujue nisikujue, that's none of my business. Mimi niliamua kutumikia nchi yangu. Umesikiza Sergeant P?
Okay. Hebu jiulize, unadhani ni maaskari wangapi walijifanya vijimbi kwa kuwika na kusambaza ubaya wangu huko nje? Sasa wako wapi? Fungua masikio bana. Hivi unadhani kama sio fisadi kuendelea kwa wapi? Eh? Wewe unadhani unaanza wewe hapa? Ala.
Sikiza Sergeant Paul. Sitaweza kunyamaza nikiona kwamba uovu unatawala. Huoni kwamba umma inaona hii kitu?
Hata kama wanaona bana. Sasa wewe inakuhusu nini? Eh? Na hapa Sandra anakuhusu nini? Ama unaokoa naye?
Na kwa nini uliapa kumuua Sandra?
Ndio. Hii ni lazima Sandra alambe mchanga. Kwa sababu Sandra amebeba ushahidi mkubwa sana ambao unaweza kusababisha mimi nifungwe kifungo cha maisha. Sasa hiyo ni lazima nitamrambisha mchanga.
Hivi uko radhi kumuua Sandra kupoteza ushahidi wewe? Maskini Sandra.
Jackie, leo umeniletea nini? Maana nyinyi majenzi mna mambo kweli.
Madam, mimi langu ni swali tu.
Ha, ni swali tu. Haya basi swalisha.
Hata hivyo sijui niende wapi. Ndio maana naona niko hapa sasa hivi.
Ah, kivipi? Hebu nipe ufafanuzi zaidi nijue una maana gani.
Naomba sasa unisikize kwa makini, ili angalau nikapata jibu ambalo litanisaidia.
Swali lako lini? Can you go straight to the point?
Madam, nataka kujua hivi mtu akikosana na polisi ataenda wapi kushtaki?
Ataenda polisi.
Ni sawa, uko sahihi kabisa. Lakini je, endapo umeenda hapo kituo cha polisi na kumpata polisi mliokosana ndio yuko duty, utafanya nini?
Lo, hapo kitakuwa kimeumana.
Kimeumana ama kimeumana? Sasa hilo ndio ambalo lilinikuta mimi. Wakati nimekosana na Sergeant Paul, nilienda hadi kituoni. Nilipofika pale, yeye ndio nilimkuta yuko duty. Jambo ambalo lilinifanya nirudi nyumbani bila msaada wowote.
Sababu kubwa ilikuwa nini?